Msingi wa ushindi wako ni kuweka lengo. Ni kuweka lengo. Msingi wa ushindi wako ni kuweka lengo. Lengo hilo litakuwa ni mwongozo. Mwongozo jinsi ya kutumia nguvu zako, jinsi ya kupigana vita yako, jinsi ya kujua muda wa kupigana vita hiyo, na utajua mahitaji yanayohitajika ili uweze kufanikiwa. Na mambo ya matano nitakayoyaelezea ndiyo yatakuwa yamejenga somo letu. Katika kulenga mwaka unapokuwa unaanza, lazima uwe na lengo. Lazima uwe na lengo. Lengo linaanzia ndani yako. Wewe unataka nini? Unataka kupata nini mwaka huu? Huu mwaka unataka upate nini? Hicho unachokitaka lazima uwe na lengo linaloonyesha kwenye mwaka huu ni nini ungetaka kipatikane kwenye maisha yako, na hicho ambacho umekiona ndani yako ndio kinafanyika kusudio, ndio kusudi hilo ambalo kwa vyovyote ungependa mwaka huu upate. Katika kuelewa hilo unalolitaka, lazima pia ujibu maswali yafuatayo. Hilo lina ukubwa gani? Ni kitu chenye gharama kiasi gani? Uangalie gharama ya hicho unachokitaka. Je, hiki ninachokitaka naelewa maana yake? Niko tayari kulipa gharama zake? Kina vita kubwa kiasi gani? Vita hiyo naiweza? Hiyo vita ya kukipata naiweza? Ujiulize maswali kama haya. Jambo la pili ambalo la muhimu kuliangalia ni wakati gani nilipate hilo, ni wakati gani nilipate hilo jambo, na mimi niko wakati upi? Mimi nipo katika majira gani? Na ninahitaji huu muda niutumie kwa namna ipi kuhakikisha siwezi kwenda pembeni kwa hilo lengo langu. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulielewe, hicho kitu kiko wapi? Unaelewa kiko wapi na kimemilikiwa na nani, au kinazungukwa na vitu gani? Ni nani ambao wana nguvu kwenye eneo hilo unalotaka? Kwa hiyo lazima ujue kiko wapi na kuna majitu yapi yamekikalia. Halafu ya nne, lazima uelewe mahitaji gani yanahitajika ili nikipate, nitatumia nini, rasilimali zipi zinahitajika ili nikipate kile kitu. Na ya mwisho ni njia gani nizitumie kupata kile kitu, ni njia gani nitumie kupata Kile kitu. Mbinu maana yake. Sasa ninaanza kueleza kimoja kimoja. Hili la kwanza linataka uwe na maono, uchague mambo unayoyataka kwenye maisha ni mengi, lakini kuna moja linaweza kuwa ufunguo. Likifanikiwa hilo moja, linaweza kufungulia na mengine. Kwa hiyo ulijue lile ambalo ni funguo ambapo linaweza kufungulia na mengine. Hiyo ndio unajua ni nini nataka, ufunguo gani wa kufungulia ya mambo. Mithali inasema kama huna maono, yani lengo, utaacha kujizuia. Huwezi kujizuia, utakuwa unapelekeshwa na mambo ambayo sio muhimu. Huwezi kuweka kipaumbele kwamba najizuia kwenye hiki kwani hakichangii lengo langu la mwaka huu. Kwa hiyo lengo hapo ni muhimu, maono ni muhimu. Na hapa ninakuumbia shauku ya kutengeneza lengo, ya kutengeneza hitaji. Uanze kufikiria nataka nini mwaka huu kwa mapana yake kwenye binafsi wako, maisha yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kwenye kila nyanja unataka nini, na ili ukipate hicho inahitajika nini? Kwa hiyo ni swali nimeliweka la kwanza, jambo la kwanza, na kuumbia maono. Kila mmoja nataka kama nikikufikia nitakuuliza hilo swali, niambie unataka nini mwaka huu? Kwani tumemaanisha tunataka tufuate kanuni kujenga kwenye msingi wa kupata ushindi wako, tujue vita gani tupigane. Ndio maana nakwambia utaandika mahitaji rasmi. Kuna kitu tumekitengeneza tutaweka hapa ambapo tumezoea kuweka kwenye boksi, lakini safari hii kuna kitu special bado fundi anakikamilisha, tutaweka hapo mbele na tutaweka mambo yetu tunayoyataka, na tutakuwa na timu maalum ambayo itakuwa inaomba kwa kina sana, itakuwa inaomba kwa kina sana juu ya lengo lako. Kila ambaye amelenga jambo, tutakuwa tunaomba kwa uzito mno, ili mwaka huu tusitumie uvivu wowote au uzembe wowote. Hatutaki tufike Disemba halafu tunainamisha nyuso, hatuna ujasiri. Hata tuwatoa sadaka ya shukrani ya mwaka, lakini unaangalia ukweli, kwa kuwa haipaswi, kwa sababu inatupasa kumshukuru Mungu na kutoa shukrani zetu, lakini ukiangalia mkononi ulichokipata ni kama hata kimepungua cha mwaka juzi. Kwa hiyo ninataka tuwe watu ambao tunaweka msingi. Kwa msingi nimesema ni malengo. Malengo. Sasa nasogea kipengele cha pili. Ni wakati gani uliopo sasa hivi ili ukipata hicho kitu? Ni wakati gani uliopo sasa hivi?
Na nilikwambia umeshaangalia gharama yake ni nini. Nilikuonyesha juzi na jana. Miungu iko pale. Maroho yanayotaka usipate yako pale. Yako pale. Sasa huu wakati wewe ni wakati upi kwako? Ni wakati wa kutekeleza? Ni wakati wa kutenda? Au ni wakati wa kujiandaa? Lazima ujue sasa hivi huu wakati unakuhusu vipi, na hatufanani. Mwingine wakati huu ni wakati wa kutenda, mwingine wakati huu ni wakati wa kukaa chini na kuanza kufikiria anapoona ile anachotaka, ile gharama iliyo mbele. Huu wakati ni utumieje? Mwezi huu wa kwanza ni utumieje ili niweze nisikwamishwe hata na hayo majitu nayoyaona, hata na hiyo miungu nayoiona. Kwa hiyo wakati, jambo la kwanza la kufanyia wakati ni kuangalia maandalizi yako. Na la kwanza ni kuinua ujuzi, kuinua uwezo ndani yako. Inawezekana jambo la kwanza kwenye wakati huu ni kuhakikisha unamjua uliye naye vizuri. Unamjua uliye naye vizuri. Ni wakati wa kufanya utafiti. Unaenda kupambana naye ni nani? Ana nguvu gani? Ana silaha zipi? Namna gani anashinda vita yeye? Na wewe unataka ukamshinde, kwani ameshikilia uchumi, ameshikilia vitu ambavyo na wewe unavitaka. Kwa hiyo sasa unataka wewe, la kwanza unagundua hapa si kwenda kupigania kuyapata, ni kujenga uwezo wa kumfahamu yule ambaye niko pamoja naye asiyoonekana katika mwili. Ndio nikakuonyesha Mungu. Sulemani alimjua mapema, akasema na mambo nitakayoyafanya, nyumba nitakayoijenga itakuwa ni kubwa ajabu, itakuwa ni kubwa ajabu, kwa sababu Mungu wetu ndiye Mungu mkuu juu ya miungu yote. Na tukaona eneo lingine kwamba Mungu ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Yeye Mungu mwenye utisho, Mungu mkuu mwenye utisho, ambaye hapendelei mtu anayekuja kumtafuta yeye kumridhia na kumfanikisha. Na lingine tuona mbingu ni mbingu za Bwana na nchi ni mali ya Bwana na vyote. Kwa unapojenga ufahamu wako katika mwanzoni, inakuandaa utakapokutana na mambo yanayosemekana yana uchawi ndani yake, utakapokutana na maneno yanayokuambia hapa watu hawafanikiwagi, kuna mizimu, utakutana na maneno yanayosema eneo hili limelaaniwa, watu hawafanikiwi. Sasa ule ufahamu ulioupata utakuwa umekuandaa jinsi ya kuweza kushughulika tofauti na wengine. Wengine ile miungu itawatetemesha, itawafanya wawe na hofu, lakini wewe ukisikia kuna miungu fulani, ndio kwanza imani inachangamka ndani, kwa kuwa unajua ulichokibeba. Ni kama mtu anayeingia kwenye hoteli akaambiwa hapa chakula ni ghali sana. Wanasema ni ghali sana ni kulingana na walicho nacho mfukoni.
Lakini si ghali kwa kila mtu. Ndio maana kuna hoteli zingine. Kuna mgeni mmoja aliwahi kuja na mimi nikawa mmojawapo wa watu waliompokea. Alitaka yeye ajilipie mwenyewe. Tukaenda pale Kempinski, Kilimanjaro, hoteli ya zamani. Tulipokwenda tukaambiwa chumba ni dola karibu yani kama chumba dola labda 700,000, vingine labda 1,000. Sasa wengine tukaona huku ni kuchezea pesa, ni kuchezea pesa. Siko hoteli zingine nzuri tu, lakini yeye aliona si kuchezea pesa kwa sababu anazo. Na alipotukaribisha kwenda kwenye chakula, tulitamani atuambie tupatie hiyo hela tutakula tunakojua. Lakini sasa shida ni kwamba anasema buffet ndio hiyo kuleni. Anapokuja kukulipia chakula ulichokula 50,000, unatoka pale ingawa unasikitika, maana hii hela mimi ningekula wiki nzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ndio unajua gharama ndio inakufanya hii hoteli usiingie, lakini yuko mwingine anaingia. Na hivyo hivyo na miungu na maroho yale yanayoshikilia mambo katika ulimwengu. Kuna wengine wanaona haya ni vigumu sana kufanikiwa kwa kuwa hawana maandalizi. Wewe unaona ni kama tu jambo rahisi. Bwana asifiwe. Ni jambo rahisi kwa sababu umejenga uwezo wa kumjua Mungu wako. Maandiko yanasema wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makubwa. Watatenda mambo makubwa. Unajua watatenda mambo makubwa. Na sasa kwa utatambua wakati huu ni wakati upi, ili usishindane na wengine. Ukiona mwingine anaanza kutenda, pengine sio wakati wa kutenda wewe. Huu ni wakati wa kujijenga. Ni wa kujijenga. Tambua una nini. Pengine nahitaji zana maalum, zana fulani, nahitaji zana. Je, nazipataje hizo? Zipate kwanza zana zitakazokusaidia ukiingia kwenye utekelezaji. Hizo zana zipate, ndio gharama yenyewe, hata ikikubidi kwa gharama uzipate. Sasa hizo zana inataka ni ujuzi, zipate kwanza ili uweze kuwa tayari kwenye utekelezaji. Mungu anasema mambo unayoona nje usiyapiganie kwa haraka, kwa sababu hujui siri za kuyapata. Tafuta siri huwa yanapatikanaje, na ndipo uanze kutoka kwa ushujaa na kwa uhodari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu, hicho kitu kiko wapi? Kiko wapi? Eneo lako la unalotaka ufanikishie mambo. Eneo hapo iko mambo mawili. Wapi? Inaongea vitu viwili. Cha kwanza, eneo lako ambalo ndilo umelilengea huko umo ndani, ndio utakivuna hicho unachotaka. Lakini pia katika kusema ni wapi, maana yake hayo maeneo sasa uta-identify. Usipige vita ambayo haina faida kwa sasa. Usifanye vita ambayo sio muhimu kwa sasa. Chagua Ule msingi ukusaidie. Ni kweli nataka kumiliki Tanzania, lakini usianze kushughulika na mapepo na miungu ya Tanzania nzima wakati lengo lako la sasa limelenga kile unachotaka ukipate ni kwenye mtaa wako tu. Yaani mambo yale ambayo ni malengo ya mafanikio yako kwa sasa linaishia kwenye mtaa au linaishia kwenye kata yako, halivuki hapo. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi kuleta vita ambayo si ya muhimu kwa sasa. Lenga lile eneo ambalo ndilo lengo la sasa, na hapo ndipo uweze kupiga vita hiyo. Lakini pia tambua eneo ambalo hutakiwi kuweka kupiga vita. Tambua kuna wengine, kuna mahali pengine hauhitaji vita, maana Mungu hatakupa hata hivyo. Sasa kuna mistari tutaenda kuangalia ambayo Mungu aliwaelekeza Wanaisraeli. Aliwaambia hivi,
Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana akaniambia, usiwasumbue wa Moabi, wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake kuimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa.
mstari wa 24 aliwaambia, hebu soma hapo, aliwaambia anzeni kutoka, halafu anawaambia kwamba nimeshamweka mikononi mwenu yule mfalme Sihoni, anzeni kumiliki, muingie kwenye mapigano. Unaona? Kwa hiyo kuna lazima uelewe wakati ulipokaa na Mungu amekupa miongozo ya kujua mwaka huu hiki ni cha kwako na kile ni cha kwako na kile ni cha kwako. Kile achana nacho, pengine ni cha kwako lakini si cha mwaka huu, ni cha mwaka ujao. Hicho nacho ni cha kwako lakini si cha mwaka huu, ni cha mwaka mwingine. Kwa hiyo wewe usiweke nguvu kwenye hiki, hiki utakiwekea nguvu mwaka ujao. Kwa hiyo sasa anawaambia kwamba usiweke nguvu hapa. Sasa alafu anakuambia sasa hiki weka nguvu. Soma huu mstari wa 24 kuendelea.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mikononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Ndio.
Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofia kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako.
Ruka ili tuokoe muda, endelea mstari wa 30. Sasa hapo ukisoma mistari inayoendelea hapo kidogo, wakapewa na mbinu za jinsi ya kumwendea. Akaambiwa hekima ya kupigana vita iko hapo, imeonekana hapo. Labda hebu soma tu ili tupate picha vizuri. Soma tu ili tuione ile hekima ya kuiendea vita.
Mstari wa 30. Lakini Sihoni
Rudi tuendelee pale pale. Kuna kitu nilikiruka hapo, maana yake sasa nataka ukipate vizuri. Endelea mstari wa 26 hapo, endelea.
nikatuma wajumbe kutoka bara ya Kedemothi kwenda kwa Sihoni mfalme wa Heshboni na maneno ya amani kusema,
Unaona hekima inavyoanzia. Alituma maneno ya amani, lakini mpango wao sio amani. Walituma maneno ya amani. Endelea.
nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara, sitageuka kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Nawe uniuzie chakula kwa fedha nile, unipe na maji kwa fedha ninywe, ila unipishe katikati kwa miguu yangu, hayo tu. Kama walivyonifanyia hao wana wa Esau waketio Seiri na hao wa Moabu.
Sawa kabisa. Sasa utaenda mstari wa 30 sasa.
Lakini Sihoni mfalme wa Heshboni hakutuacha kupita kwake, kwa kuwa Bwana Mungu wako alimfanya mgumu roho yake, akamtia ukaidi moyoni mwake, apate Mikononi mwako kama alivyo hivi leo.
Sikia, alitumia maneno akijua hiyo nimeshakabidhiwa ni ya kwangu. Anamwambia Bwana, mimi napita tu kwenye hiyo nchi, napita tu, sikusumbui, niruhusu tu nipite, nipe tu nafasi nipite. Lakini Mungu kwa kuwa alishamkabidhi, alitengeneza ukaidi na upinzani. Na ndio maana kila upinzani ukikaa vizuri na Mungu, mara nyingi huwa ni njia ya ushindi wako. Yaani ukijua Mungu amenipatia kitu hiki, halafu wakainuka watu kupinga, hiyo huwa ni dalili nzuri, ni dalili nzuri. Wakati wowote Mungu anapokutangazia jambo la kwamba hili la kwako, kuna watu tayari kwenye hiyo sekta, kuna watu tayari kwenye hiyo industry, kwenye hiyo tasnia, na anakuambia wewe ndio utakuwa juu kwenye hiyo tasnia. Sasa anapokuleta unaanza hatua kwa hatua, wataibuka na kukuletea upinzani. Huyu alipewa na Mungu ukaidi. Ukaidi si wa kwake, ni ukaidi Mungu aliuweka ili aanzishe vita. Ndio maana ukiona mtu mkaidi, wakati mwingine ndio wakati wake wa kuanguka umeshafika. Ukiona anafanya jeuri na ukaidi kwako, ujue ni wakati Mungu anataka amdondoshe. Hata Farao, Biblia inasema nilimwekea moyo wa kiburi na ukaidi, asikubali kuwaruhusu ninyi muende kwenye baraka zenu. Alimwambia Musa mapema kabisa, nenda kwa Farao mwambie achia mali zetu, achia watu wangu waende katika uhuru wao, waende katika mema yao. Akamdokeza, lakini huyo Farao hatakubali. Alimwambia mapema, mpaka tumpige, mpaka tumpige, na tutamuonyesha ili ajue wewe sio mtu wa kawaida. Maana ukienda akikuachia hivi hivi, atabaki akijivunia miungu yake. Tunataka ile miungu inayomlinda na inayomhalalishia maendeleo na mafanikio tuipige, ajue wewe uko na Mungu mkubwa. Na ndio maana Musa alipoenda aliipiga miungu ya Misri. Yale matendo yote ya miujiza yalilenga kuipiga miungu ya Misri, mpaka akagundua huyu Mungu si wa kawaida, kampiga Mungu wangu. Kwa ni lazima ujue unapoanza unapiga Mungu wa yule kwanza, unapiga ile roho inampa nguvu yule kwanza, yule naye ile nguvu inamfanikisha yule, mazindiko yake, mamisukule yake, mamizimu yake, mandotocha yake, hayo majini yake ndio yanalengwa kwanza. Na ndio Mungu, maana Mungu hataki uingie eneo hili, anaruhusu kiburi kwa yule ambaye katika ulimwengu wa roho ameshamfuta. Alimwambia nimekukabidhi huyu, nimeshamtia mkononi mwake, nchi yake anza kuimiliki, anza kuitamalaki, anza kuanzisha mapigano. Lakini huyu akaanza kuongea maneno ya amani, yule akaleta kiburi. Ndio akasema atakapoanzisha tu vita, ndio mimi sasa nataka nimuonyeshe, maana kiburi chake kimeunganika na miungu. Ametoka kwenye chumba cha miungu na miungu imemwambia hakuna Mungu mwingine. Ni kama yule mfalme wa Ashuru alimwambia Hezekia, alimwambia yule mfalme wa Israeli ya kwamba hakuna Mungu ambaye amewahi, msimwambie Hezekia kwamba eti miungu yake atawasaidia. Je, ni miungu ipi ya mataifa iliyowasaidia? Hata huyo Mungu wako atakuwa kama miungu ile. Watu wana kiburi kwa kuwa wamejizindika, wana kiburi kwa sababu wamezindika mambo yao.
Kwa hiyo Mungu atawafanya wao hivyo hivyo wakati amelenga kuwabomoa ili wajue uliye naye ni mkuu kuliko wa kwao. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakupa msingi wa kushinda vita. Mojawapo ni mtu kukupinga kwenye eneo unalo Mungu aliyokuambia hapa ndiyo nimekupa. Ukiona upinzani sio dalili ya kushindwa, ndio dalili nzuri utumie ile nafasi ya kuruhusu kupambana na miungu kwanza. Upambane na miungu inayomwezesha yule Mungu, apige Mungu miungu ile. Tunataka Mungu wetu aifukuze miungu ile. Ndio hivyo Mungu anataka. Hebu endelea kusoma hapo sasa.
Mstari wa 31.
Moja.
Kisha Bwana akaniambia, tazama, nimeanza kumtoa Sihoni na nchi yake mbele yako, anza kuimiliki upate kuirithi nchi yake. Ndipo Sihoni alipotutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kupigana huko Yahasa. Bwana Mungu wetu akamtoa mbele yetu, tukampiga yeye na wanawe na watu wake wote.
Basi inatosha. Endelea kusoma wewe kwa wakati wako ili tuokoe muda. Alikuja kwenye mapigano. Kwenye mapigano lazima ujue mashindano yako. Hata Yesu akasema huwezi kwenda kuchukua vitu vya mwenye nguvu kirahisi. Lazima ujue uliye naye ni nani, na uchague hii ni vita ya kwenda, maana nimeshakabidhiwa. Ukisoma Hesabu 25, Hesabu 25 mstari wa 17, Mungu anaonyesha maeneo ambayo ameruhusu uanzishe hata wewe mwenyewe vita. Ndiyo maana ya maombi, unaanza kuvunja nguvu za uchawi huu, miungu hii. Wewe usipige ovyo ovyo tu, wakati inategemeana wewe unataka nini kwenye eneo gani, ili maombi yako yakakae kwenye mazingira ambayo yamezingira ile unachotaka kukipata. Mfano, napohubiri mimi hivi, mimi ni sahihi kushughulika na miungu ya dunia nzima kwa sababu tu natumia media kwa sababu unapotumia media, hata aliyeshikwa na pepo Marekani tayari lazima ile nguvu inamfikia. Aliye Australia, aliye Afrika Kusini, aliye Kenya, aliye Tanzania. Kwa maombi yangu ni lazima ishughulike na miungu ambayo inashika maeneo, ni sauti yangu inafika. Kwa hiyo usipoelewa, lakini kama hatutumii media, tunahubiriana hapa, lengo letu lazima liwe kwenye kata ya Msigani tu. Tusiweke hata lengo kubwa la Dar es Salaam, tutatumia nguvu bure. Lazima tuelewe sasa hivi tuweke nguvu wapi. Lengo letu ni Tanzania nzima kweli, lengo letu Dar es Salaam, lakini hatuna zana za kuifikia Dar es Salaam. Kwa nini uweke nguvu ambayo haikuletei tija kwa sasa? Tutajaribu malizia masomo mstari. Soma mstari 17.
Neno la Mungu linasema, wasumbue wa Midiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori.
Sikia. Mungu anamwambia wasumbue. Sema wasumbue. Wasumbue wa Midiani ili wakishaanza, kuna mahali Mungu anakuambia wewe anzisha kuwasumbua. Sema amina. Mungu naye anakuwa na mchokozi, wachokoze maana yake. Wachokoze alafu wachokozeke. Mweshasikia atuchokozeke. Sasa kuna watu, Mungu anaweza kuruhusu wachokoze ili wapate kiburi na hasira, halafu wapige. Sasa unapoangalia hilo swala, ukianzia mstari wa kwanza, wa Midiani waliwaangusha wana Israeli kwa sababu walitengeneza mazingira ambayo ilikuwa inawafanya Israeli waingie kwenye sanamu na kufanya mambo ya uzinzi kwenye miungu yao, wanafanya uzinzi kwenye miungu yao. Sasa kwa kile ambacho Kilikaa kando yao kingewaathiri hata wana wa Israeli, kiliwaathiri kikaleta watu wengi kufa. Kwa hiyo kama kuna roho, ndio maana zile roho zinazotawala watu kama zinaweza kuathiri watoto wako, zinaweza kuathiri watu ulionao, basi zile roho unaziweka kwenye lengo la kuzishughulikia. Kama zinaweza kuathiri wateja wako wasikufikie, unaweka kwenye lengo la kupiga vita. Kama ushirikina huo utaathiri wateja wasifike pale ulipo, au itaathiri malengo yako, basi unaanza kushughulika kwa ukubwa ule ule. Kwa hiyo Mungu akupe hekima ya jinsi ya kuelewa eneo lako la ulilolilenga mwaka huu. Uangalie katika eneo la binafsi. Hapo naongelea eneo la binafsi. Eneo la huduma ni tofauti. Huduma tutaombea kwa upana, na hiyo vita ya huduma inakuwa tofauti sababu tuko pamoja, lakini ile la kwako ni wewe, ni wewe. Huduma tutaombea nchi nzima, sawa kabisa, sababu tunaishikia nchi nzima, lakini yale naongelea mipango yako unaotaka unaitekelezaje. Hiyo ni lazima uwe makini jinsi ya kufanya. Sema amina, sema amina. Jambo lingine ambalo unatakiwa ulijue, hapo tumeangalia eneo, target yako, unataka ufike umbali upi, umeshaelewa. Hapo elewa ile eneo lina upinzani gani, majitu gani yako pale, ni nani wa bado ya kipepo pale, ni miungu ipi inatisha pale. Umeitambua, alafu ushughulikie, kwa sababu umeshapewa hilo eneo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Lakini kuna pointi moja ya pointi nyingine ile ya nne tunaenda. Ya nne ni kujua sana. Hapo lazima ukae chini ujue sasa ni nini cha kutumia. Nahitaji, tunasema rasilimali. Wakati mwingine hitaji rasilimali gani zinahitajika hapo, na ujue pengine ni rasilimali pesa, pengine rasilimali maombi, pengine rasilimali neno la Mungu, pengine rasilimali watu. Ujue nahitajika nini. Kwa ukishaanza kujua, pengine unahitaji ujitakase. Hapo narudisha kwenye ile eneo la mimi, pengine huo ni wakati wa kujitakasa, wa kujichunguza maeneo ambayo haujakaa sawa na Mungu, uyashughulikie kwanza. Yakobo alipotaka kuingia kwenye nafasi mpya, Mungu akamwambia, nataka sasa niweke nchi zote ziwe chini yako. Katika kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 2 hadi wa 5, kitu gani Yakobo alifanya? Tusome hapo. Mwanzo 35 mstari wa 2 hadi wa 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Sikia. Mungu alileta utisho na hofu kwa nchi zote zilizowazunguka. Kilichosababisha ni kujitakasa tu, ni kutii Yakobo alichotoa maelekezo. Jitakaseni mkavae mavazi mapya. Mavazi huwa ni utakaso. Jitakaseni mvae mavazi mengine. Hiyo la kwanza ni kunyenyekea na kukubali dhambi yako. Ya pili ni kuangalia miungu iliyo kati yako. Kuna aina ambazo kulingana na maisha umeshaingiza tabia ambazo msukumo wake ni miungu mingine. Akashangaa, wakaleta miungu ile, wakaileta, walikuwa nayo. Yakobo ndiye mbarikiwa kuliko wote, Israeli ndio mbarikiwa kuliko wote duniani wakati huo na hata sasa. Lakini kumbe watu wake wana miungu. Wakati mwingine Mungu anachelewesha mambo kwa sababu kuna watu hawataki kuacha njia fulani, tabia ambazo zinaheshimu miongozo ya kipagani, miongozo ya miungu ya kiganga, miongozo ya miungu ya kichawi. Wameingiza hivyo, ndio unakuta watu wameacha Mungu, wanategemea vitu vingine waweke kwenye pochi, wabebe waweke kwenye mto wanapolala, wajipake kitu fulani eti ndio Mungu awatendee. Ndiyo yanayoendelea katika siku zetu. Hizo ni miungu ambazo zinafanya ziwe badala ya Mungu. Aliwaambia, utakapo inua macho ukaangalia jua au kiumbe kingine, usije ukanifananisha, usitengeneze sanamu wala kiumbe chochote kilicho baharini, nchi kavu au ndege, kitakachokufanya wewe ukiabudu. Sasa leo watu wanamwacha Bwana, wanachukua sabuni wakiamini ndio Mungu wao. Wengine wanachukua vitu vya kawaida ndio wanachukua Mungu wao. Sasa inawezekana nia ilikuwa ni nzuri ya wale watumishi waliofanya hivyo, lakini tunawafikia watu ambao wamekaa kwenye akili zilizo na jamii ambayo imezungukwa na ushirikina. Kwa hiyo hata kama nia ilikuwa nzuri, lakini jamii wanaokuja wamezoea, wakienda kwa mganga wanapewa irizi. Kwa hiyo wanapoombewa peke yake wanaona kuna kitu bado hawajakabidhiwa. Kwa hiyo ile hali ya mioyo nafsi zao inaridhika zaidi wakipewa vitu, kwani wamezoeshwa kupewa vitu vya kiganga. Vitu vya kiganga, jamii inaamini vitu vya nje, kama nilivyosema jana, vitu vinavyoonekana vya nje nje. Kwa hiyo na sasa watu wa Mungu wamepotea kwa sababu hawafundishi neno, hawafundishi fundisho. Pengine laiti kama wangepewa mafundisho, wala hata hawaji. Wamepata kile unasema nashuhudia, nilipopewa hiki nikamimina pale, biashara yangu inafanikiwa. Ni hivyo tu, lakini ukweli hajabadilika. Naamini Mungu hutumia mifano, naamini wala sipingi. Wakati mmoja mmoja Mungu, hata Yesu alitumia wakati mwingine akachukua tope akapaka mtu akapona, lakini hauwezi kuona kila siku inafanyika hivyo. Kwa hiyo wengine wanatumia vitu ambavyo kweli hata Mungu vingine anatumia, lakini utamwona hata Paulo ana nguo zake ziliponya watu. Hatukatai mafunuo, mimi mwenyewe ni mtu wa mafunuo na mimi na uhuru kutumia mafunuo, lakini huwezi kujenga imani kwenye mafunuo. Lazima uwaelekeze watu kwa Mungu kupitia fundisho. Ndio tuliona jana Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3 inasema, siku hizo Israeli hawakuwa na Mungu wa kweli, wala kuhani afundishaye, wala torati. Hapakuwa na mhubiri anayefundisha kweli na kuishika neno. Walianza kusimamia miungu mingine. Kwa hiyo mimi sipingi moja kwa moja Vitu vinavyotumiwa na wahubiri wengine hapana, usinielewe. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao si wapinzani wa wahubiri. Mimi si mpinzani wa wahubiri, naamini kutenda kile Mungu ananielekeza. Hata hivyo ilikuwa kwa Yakobo hivyo hivyo, watu waliiga mataifa ya kando kando, wakaingiza vitu, kumbe miungu wameileta hata kwenye nyumba yake. Kwenye makanisa leo utakuta hapa niko na watu wanitazama hapa na wako hapo wengine vile kwenye sijaona msaada. Unajiondosha polepole, unaenda unaambiwa lete nywele, lete kucha. Madamu ni mhubiri kasema, baba, nimepeleka kucha, nimepeleka nywele. Sasa hayo mambo yapo, nilikwambia juzi, yule mfalme Asa aliangalia mambo yake hayaendi, akaona miungu ya Midiani na wafalme wanafanikiwa, akasema, akaitolea miungu sadaka, miungu ya Midiani ambayo ilikuwa ikimpiga. Akasema sasa na nifanye urafiki na hii miungu nisaidie. Akaitolea sadaka ili imsaidie. Watu wanapofanya hivyo bado wanakuwa na imani na Kingu. Kingu ndio ananiimbisha neno, ndiye anayenijenga, lakini kwenye hii shida acha nijiibe tu niende, lakini sitahama uzima katika neno. Wako watu kama hao. Kuna wengine aliniambia nilipokwenda nyumbani likizo, nilienda nikaambiwa na wazee lazima jambo hili tuende hivi. Akaenda kwa waganga, wakamfanyia uganga. Sasa siku hiyo nimefundisha, hukumu ikampata, akaniambia, baba, ulichofundisha mimi nilipokwenda kule nimechanjwa chale, na hapa ni mtenda kazi, na hapa ni muamini mzuri. Akaeleza alikuwa anatafuta nini mtoto. Kwa hiyo usifikiri ni jambo dogo. Mtu anapopitia matatizo unakuta anajiondoa polepole, anaenda mahala. Sasa nikamsaidia. Kwa ni lazima ujue changamoto iliyopo. Haleluya. Kwa hiyo tunapotaka kufanya mambo uangalie uko na nani. Kwanza tufue nguo zetu, watu wajitakase. Madhabahu, Mungu akawa ananiambia tuitakase madhabahu, tuitakase madhabahu. Kuitakasa madhabahu, wanakwaya wetu wa aina gani tulionao katika kwaya? Ni watu wa aina gani wanaopanda madhabahuni? Utagundua maisha yao ni maisha yaliyojaa takataka nyingi, wamejaa umbea mwingi, masengenyo mengi. Wanasema hata wanaisema mtu huduma, wanasema hata watu wa maana wanaohubiri. Kwa hiyo sasa ndio hao ndio tunawategemea wakae mbele, tushushe uwepo wa Bwana. Wako na makwazo wao kwa wao, wana maugomvi wao kwa wao. Wengine eti mwingine kaambia, wewe kwa nini hauji kwa masaa 24 ya siku fulani? Eti kwa sababu wale wa pale ni kama anadhani wanamsema vibaya. Sasa una uadui mpaka na watendakazi wenzako. Una uadui, tutafanikiwaje kama sisi wenyewe tumegawanyika, hatuaminiani? Sasa hiyo ni lazima, kama tukitaka kumkabili huyo aliyeshikilia mwaka wetu, lazima tuanze kujikagua na kuweka dhamira mpya na kuweka kiapo kipya na kuweka agano jipya na kuanza utendaji mpya. Na ndio mwezi huu nashukuru wale mnaokuja, na kwa kweli ninaona matokeo, naona tutaenda kukubwa, naona tutaenda kukubwa kwa sababu ni kwa njia ya neno linalotujilia litatusaidia. Wako watu wana moyo wa kumtumikia Mungu. Tutajenga timu mpya yenye nguvu. Hata kama wewe ni mgeni umekujiunga juzi, Mungu amekuleta hapa, wewe unaweza kuwa mtumishi mzuri katika kanisa hili. Hatutang'ang'ania tu yule wa zamani, hapana. Wengine wameshakuwa na ukoko wa kutotii, wamekuwa mpaka masugu na ngome za kwamba hawabadiliki, na hao ndio wanatukwamisha. Hata wageni wakiingia wanataka kutenda, wanaambiwa sisi tumekaa miaka yote, wewe unajipendekeza tu, wanamvunja moyo na yeye. Tunataka turekebishe hiyo kasumba, tunataka tutengeneze watu wapya.
Hata wa zamani wanafaa kubadilika. Mungu ana nafasi ya pili. Ndio maana hata Kaini aliambiwa ukifanya vyema hutapata kibali. Ina maana kuna nafasi ya kufanya vyema. Kama Habili amepata kibali na wewe ukikosa jana, kumbe leo unaweza ukipata kikamzidi hata Habili. Kwa hiyo wewe uliyekaa siku zote hapa, una nafasi ya kubadilika na ukafanya makubwa sana ipo. Mungu ako na nafasi na bado anakuamini kufanya uwe jambo la baraka, wewe ubarikiwe na wengine wabarikiwe. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ni wewe ukatae mabadiliko. Mungu akitaka mwaka uwe wa tofauti, anataka ubadilike kuwaza kwako, kutenda kwako na kuongea kwako, ili mwanzo uanze kutenda tofauti. Mwaka huu tumesema ni wa kibali na maalum na kufanya kazi. Lazima kazi tufundishane hekima mbalimbali, jinsi ya kufikia, maana fedha hazitadondoka mbinguni. La, fedha ziko kwa watu, ziko ndani ya maisha ya watu, ziko katika jamii. Utazipataje? Hazijaji hivi hivi, lazima uzitengenezee namna za kukutafuta. Pesa ukiitafuta haikuipati. Pesa haitafutwi, pesa haifukuzwi, pesa inatengenezewa mtego ikufuate. Ndio maana waulizi wenye maduka wanaweka duka na bidhaa, mtu analeta pesa. Ndio maana mwenye hoteli anapika chakula, Mungu analeta, mtu analeta pesa pale. Wengine wanajenga nyumba za kupangisha, halafu mwingine analeta pesa pale, mwingine anajenga guest house, tunapeleka pesa pale. Pesa hutengenezewa namna ya kuja yenyewe. Pesa hufuata pesa. Pesa ukiwekeza pesa, pesa itakuja. Pesa ukiwekeza itakuja. Lakini pia pesa hufuata ubora, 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 ile maridadi ile. Unajua kanisa letu tunalojenga ni kubwa sana, na Mungu atukuzwe katika kanisa hili, na Mungu anainuliwa. Sasa Mungu, ukiona umejenga kanisa kana nyasi, kana matope, halafu akija mtu hata kama alikuwa anafikiria hapo naenda kutoa shilingi 5,000 au shilingi 100,000, akifika hao watu saizi yao ni shilingi 2,000 nyasi. Anaona ubora. Ukishusha ubora wako ndio unapimiwa kipato chako. Sema amina. Ndio maana ukienda kwenye mahoteli mengine, hata hoteli moja hiyo hiyo, nimewahi kwenda hoteli moja, kuna hapo hapo wanasema hiki chumba 30,000, halafu kile shilingi 50,000, kile kingine 150,000. Nikaambiwa kile cha suti kina 250,000. Ni nyumba hiyo hiyo moja. Ukiingia mle vilivyowekwa ni vya tofauti. Sema amina. Kwa hiyo ile standard unayoitengeneza ndio unajipimia mwenyewe. Unapoogopa kuwekeza kwenye mambo yako vizuri, mtu hawezi kuwekeza kwako kitu cha thamani wakati wewe mwenyewe ni bei ya shilingi 50. Haleluya. Bwana, unanielewa? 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 Ah, unajua maana yake kusema neno mara tatu. Tukiangalia wale madada poa, sema dada poa. Dada poa. Nenda kawatazame, wako smart. Wako nini? Na wako na madaraja. Kuna wengine wanaokaa maeneo ya Sinza, kuna wengine mitaa ya Ohio, siku hizi nafikiri wamefukuzwa. Wengine wanakaa mitaa ya Manzese. Yule wa Manzese usifikiri atapewa sana wa mitaa ya Samora, haiwezekani. Unakuta amepangilia vitu vya milioni 1 kwenye mwili au milioni 2. Simu yake yenyewe aliyoibeba ni milioni 2. Hapa huyo utampa shilingi ngapi? Utampa shilingi ngapi? Akikwambia kodi ya nyumba nayokaa kwa mwezi ni 300,000, ukiangalia hiyo vaa, kumbe anakuibia. Nakueleza, ndio maana nikasema umeelewa. Sasa hapa natumika nini? Akili. Unachokosa ni akili.
Upande wa Mungu hatuweki akili. Umaridadi, sikwambii kwamba ile jambo baya nzuri wanalifanya, lakini wanajua waikamateje pesa, waichukueje pesa, tena si tu pesa yenye thamani gani. Sema amina. Na unaitoa upende usipende, maana umejipeleka mwenyewe, hakuna aliyekupeleka, umejileta mwenyewe. Nywele zenyewe 200,000, lile wigi si kwamba wigi hapa 100,000, japo wigi la juu shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Milioni hapa sitaniani kweli. Sasa unamkuta mtu kaeka wigi la milioni. Unanielewa? Unanielewa? Bwana asifiwe. Pesa hufuata pesa, pesa hufuata umaridadi. Biashara yako iko pale mpaka hizi zimejaa hoteli. Ile hoteli ya yule ndugu ambaye hana Yesu, Ukiingia kwanza pako smart na kakitambaa kaweka na kaua pembeni na kafeni, na hata ukija ukikaa na kuletea vitu vile vile, lakini ameviboresha mpaka akili ulikuwa umechoka, unasikia amani. Unaingia kwa mpendwa, unapambana na hizi, unapambana hizi ili kesho hata kama ndugu yangu umeokoka, sitakula hapo. Na kwa ukweli utasema kwamba wapendwa watuungane mkono, shauri lako. Nilimwambia mshirika wangu mwenyewe, alikuwa anafanya biashara ya genge. Mimi nikamwambia mimi ni mtu wa matunda sana. Sasa kwa kuwa anafanya genge, nitakuwa nakula matunda ya kwako. Kwa kweli akaanza kuleta ndizi, analeta nini? Yaani nilipoletewa ndizi zimeoza, zimelainika. Nikamwambia hizi ndizi ulikosea kununua kule sokoni. Ukienda hakikisha ununua nzuri. Nikamvumilia ya kwanza. Kila nikinani, kumbe yeye kalenga wateja wake wa kule chini. Vindizi vimebonyea bonyea, vimelainika. Sasa mimi sipendi. Nikamwambia sinunui, mimi ni mchungaji wako lakini sikuungi mkono. Na fungu la kumi utaleta hivyo hivyo. Kwa sababu siwezi kula kitu ambacho nakilipia. Bwana asifiwe. Sasa akili imepungua hapo. Unaleta embe limeoza, parachichi mbovu, yaani vitu vyote kwa analeta vilikuwa vina kasoro vyote. Sijui ilikuwaje jamani. Alafu ndio na mimi ndio nikaanza kugundua washirika, kumbe tunatakiwa tuwachunguze. Sisi tunamuombea Baba, fanya njia, inua mtumishi wako ametenda, kumbe agiza na matunda yake uyaone kwanza. Agiza ugundue, kumbe maombi yako yaendi, yanapotea hapa hapa, yanapotelea hapa hapa. Tunakemea pepo ambaye hayupo. Kwa hiyo tusaidiane jamani. Na hivyo ndio nimewambia nitataka kujua unataka nini mwaka huu. Kwa hiyo ukija unipe malengo yako, kwa sababu nataka nikusaidie kwa maombi. Nimejitolea kuombea malengo ya watu. Kwa hiyo sitaki nianze kutumia nguvu kuomba, kumbe mtu yuko kiasara hasara. Anakuambia baba, mambo hayaendi, mambo magumu. Lakini sasa ukikaa kama mmoja alikuwa ananiambia jana, eti amekuja mtu kwenye biashara yake, eti kalala hapo kwenye biashara au kupiga usingizi. Na yeye anafanya biashara hapo jamani. Sasa ndio tunaloga biashara wenyewe. Unaloga biashara, biashara nayo inalala. Hujui pepo amekuja kalale pale ili biashara ilale. Sasa ni mambo ya kawaida tu. Biashara yangu haina, wanasema haimjui ndugu. Si ndio wanasema nini? Biashara haina, inasema nini? Sasa sisi shida ni sisi, upendo umezidi. Upendo tunaleta upendo mpaka kwenye biashara. Upendo ni mimi na wewe. Biashara yangu haikujui. Haleluya. Biashara yangu haikujui. Ukija toa hela, nunua soda. Ndio maana mimi wengi nikiwatembelea wanasema baba chukua, nanunulia, nanunua. Kwa nini huwa nawaambia mshirika kama nanunua, ukiniletea kama sadaka au zawadi napokea. Lakini ukisema haya matunda nakupatia bure, nasema kwa nini unipe bure? Kwa sababu umenunua. Kwa hiyo utakuwa hujatumia haki yako ya kupata faida. Kwa lazima mimi nijue ninunue. Kama kweli ulipanga utaletea na unajua ni sadaka, hiyo ni sawa. Lakini unashangaa tu nimekutembelea ghafla, unaanza kunirundikia mavitu hapo bure. Hiyo sio sawa. Sema amina. Sio sawa. Na sisi wachungaji tukiona hiyo ndio tunaongelea kila siku hoteli yako naipikia hapo natembelea. Kwa kweli na mshirika anapata aibu anakupatia kesho. Hapana.
Lazima tuhakikishe biashara haijui hata huyo mchungaji. Haleluya. Pesa inataka akili. Sema amina. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Hey, usiende kwa mpendwa, wanasema mpendwa wengine wa choyo, duka limejaa kila kitu, hata anipatie soda, nunua. Na kama akikupa wewe ukimpa soda, toa hela yako lipia pale. Sema amina. Ukimpa mtu soda, ilipie mwenyewe, mwenye duka ilipie. Hiyo ndio sheria ya kazi ya biashara. Haijui rafiki, haijui ndugu. Unakuja watoto wako kwenye duka wanakula kila kitu. Watoto wangu wote wanakula. Biashara haijui watoto. Watakufilisi watoto. Watakufilisi. Wala sio sana. Tuko pamoja. Kwa hiyo nataka ujue Mungu wetu anatupa akili, ufahamu, tujue washindani wetu. Mengine tunajiloga wenyewe. Sasa ujitakase, hiyo ni moja wapo. Lakini rasilimali yako labda ni pesa. Rasilimali pesa. Lakini pengine unahitaji watu. Kama hili kanisa tunahitaji watu. Watu hawa, mfano tunataka watu 1000. Lakini watu watakaosababisha, unajua watu 1000 ni matatizo 1000. Unaelewa hiyo? Ndio Mungu anamwambia Musa, nitengenezee watendakazi wa viongozi watakao beba udhia, watakaoweza kubeba matatizo ya watu, mateto ya watu. Sasa unakuwa na watu 10 viongozi wako, wao wenyewe ndio watetaji, wenyewe wasengenaji, yani wenyewe wanung'unikaji. Ujue hilo lengo limeshakwama kabla hamjalianza. Lengo limeshakufa kabla hamjalianza. Kwa nini? Hukujua lengo lako linahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo lazima uwajenge watu kwanza watakaosaidia kufikia lengo lako. Wewe tuna tabia, unaanzisha duka, unataka mtu wa kijijini tena ambao hakusoma, ndio tunawaleta, ndio tumeweka pale. Alafu yani jamani, Mungu atusamehe, tunampa mtu vitu vya thamani, tunachagua asiyesoma kwa kuwa tunamlipa kidogo, na ndio anatufilisi kwa sababu akili yake iko vile vile. Tunaogopa kuweka watu smart kwa kuwa wanataka zaidi. Kwa hiyo sasa tunaweka watu ambao hawaelewi chochote. Elewa unahitaji nini kufikia lengo. Watu sasa, chagua watu waboreshe, waelekeze tabia za hicho, mwongozo wa hicho, alafu kae nao kwa muda mrefu mpaka kwenye hicho kitu uwe nao, wafundishe waelewe na nidhamu waielewe na kila kitu waelewe, sheria za hicho wakielewe. Kama ni hoteli awe smart, asiwe anakuja kuhudumia mtu akileta chai ile perfume ya huku ikija hata chai si tena, yani ile harufu ya makwapa, mtu akiinama hivi unasikia kama ile ambayo anaweza kuwa vivo waogi, anachukua perfume na piga, kumbe anaongeza ile harufu inaongezeka na perfume inakuwa balaa, ni balaa balaa. Kwa maana nikuja hivyo hivyo, maana ameweka perfume kwenye kinyesi, utashangaa. Smile ya plastic. Umenifundisha Kiingereza plastic. Nini tena? Plastic smile. Hiyo tunafundishana kwenye biashara. Ukifika mkada yuko supermarket ana nyumbani kama yote, lakini pale amefundisha smile. Sio smile actually, yuko ndani ya majanga. Lakini lazima ukija mbele ya wateja uonyeshe una smile. Hiyo ni plastic smile. Maana sio ya kweli, lakini kwa wateja ionekane. Sema amina. Usikwazwe na mambo ya nyumbani. Umekwazwa na watu wa nyumbani, unasema hebu fanya haraka. Mimi kama wewe hujui mahoteli mengine, bwana tusisumbuane. Unaenda mtu anachat na simu tu, mteja yuko pale, alafu anashangaa. Tukizo ni hekima. Sasa unasema shetani yupo. Sio yu shetani, ni wewe umeweka watu the wrong people. Hujaweka watu sahihi, au wewe mwenyewe hujajielewa. Unaamini kitu kimoja, maombi. Umekuja kwa mchungaji ukatoa sadaka, naanzisha biashara, tumekuombea. Mambo 9 umeacha. Tunawahudumia watu wasiomjua Mungu. Hawaangalii maombi, wanaangalia mambo ya nje.
Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya nje. Kama ni hoteli wairidhie, kama ni bidhaa waziridhie, uzipackage vizuri. Sio mahali nimeokoka nachukua chupa la maji ya uhai naweka sabuni yangu iliyotengeneza kwa kuwa kuna upako na uza. Wengine wananunua ikisha pakejiwa kwenye package nzuri, wananunua kwa sababu ya muonekano. Amina. Lakini wewe unachukua sabuni ni nzuri kweli, lakini umeweka kwenye chupa ya maji, unaokoa eti kununua vile vifungashio utaki. Vifungashio vinawekwa kwa masababu maalum. Hakuna mtu ambaye hataki kuona kitu kizuri kwa macho. Haleluya. Hata vinavyoua vinawekewa vitu vizuri. Wewe umeona hata sigara zinavutia sana mpaka unasema tena wamekwambia inapendeza, mpaka mwenye hata box yake inapendeza, lakini hawakwambii kuna kansa ndani. Hawakwambii, si ndio? Wana package vizuri. Sasa kwa nini sisi tunarahisisha? Kwa sababu kuna maombi yamepita hapo, na ndio mnatuonea hata sisi. Na hapo tusiende sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukioa mlokole, walokole wanawanyanyasa waume zao, kwa kuwa wanasema wewe ni wa kiroho, unataka nipendeze vipi? Umekuja na kaniki, nakuja na kukuta na kaniki. Unajua ofisini nina masekretari wanapita na perfume. Haleluya. Sasa wanasema mimi bwana, wewe si wa kiroho, wewe ni wa kiroho, wewe ni wa kiroho. Wanawake wa kilokole, mtunze mume wako vizuri, muhudumie vizuri. Wanaume ni kama mayai eti. Tena wanasemaga, hata Biblia inatuambia wakati mwingine, Biblia inatuita hivyo hivyo, mambo mengine wanawake wana nguvu. Wana nguvu. Ndio unashangaa mtu anahama nyumbani kahamia kwa mtu mwingine. Unashangaa hivi kakosa nini hapo? Kakosa nini hapo? Kuna kitu kakosa. Bwana asifiwe. Kuna kitu kakosa. Bwana asifiwe. Akili ina nguvu, ufunuo na kupa ufunuo. Sema amina. Tunaweza kuomba maombi mengi, tukikuchunguza, tukikusikiliza, tunagundua wewe kuna mambo ya kurekebisha hapo. Kuna mambo ya kurekebisha hapo. Kiburi ni kama chote. Tena unamwambia utachoma kuni za jehanamu, wewe utakuwa kuni. Mume wako hajaokoka, unamwambia utakuwa kuni. Alafu ndio anakupiga kibao, anasema unanipiga mimi? Utashangaa. Na ashangai na anakupiga. Kwa nini? Akili yako umeiweka mfukoni, umebaki na maombi. Maombi ni mojawapo kumleta Mungu. Hata ukiwa na Mungu pale, lazima mambo yafanyike kwa ubora, kwa ubunifu, kwa weledi, kwa uzuri. Mmenyamaza kwa sababu ni wakamata. Na hata wanawake sema baba usiendelee sana, ongea na wanaume. Sisi tuna matatizo zaidi. Sisi tuna matatizo zaidi kwa sababu sisi tunataka vitu vizuri, hatuwapi wanawake wetu vitu vizuri. Unataka mwanamke wako apendeze, kumpendezesha. Na ndio maana unapita barabarani waliopendeza unasema ni huyu. Wewe unaelewa nini kampendezesha? Sasa hiyo ndio shida wanaume. Wanaume hawaelewi kuna gharama. Usione vinaelea vime. Hey, unaona wanawake kuitikia. Hiyo ndio shida yetu. Tunapenda vinavyong'aa na vinavyopendeza, hatutaki kuvigharamia. Wanaume wanataka wewe mambo yako yawe usijiepushe na kugharamia mwanamke. Sema amina.
Amen.
Mgharamie mwanamke. Amina. Jamani, mgharamie. Na nyinyi mnaojiandaa kuoa, muelewe gharama za wanawake. Usitafute anafanya kazi, nitakuwa nalipa hela. Hakuna. Wewe mwanamke ukiwa na kazi, hiyo hela ya kwako, usimpe. Ya kwako, ya saluni, ya kwako. Mwanamume ndiye alipewa jukumu la kutunza familia. Sema amina. Nikisema hivyo wanaume wengine wanakasirika sana. Ili usiondoke kwenye uvivu, fanya jambo ambalo Mungu anataka. Inawezekana hatua, hata kama una malengo basi uwe na mipango, onyesha mpango wako. Unaweza kuwa huna hela, ukieleza mpango wako kwa mke wako, anaziona hela zitakazokuja mwaka ujao. Kwa hiyo anakupenda hivyo hivyo kwa sababu anaona mwaka ujao, mimi mke wangu nimemuoa alikuwa na hela, mimi sina.
Nakuja mimi nyumbani, yeye ndio ananilisha. Sema amina. Unakaa pale unasubiri, unauliza chakula. Unalishwa na mwanamke. Leo namlisha, sema amina. Leo naendesha gari nimenunua mimi, amina. Leo nakaa kwenye nyumba, amina. Ndio ukieleweka vizuri. Aliona bidii yangu ya Injili, akajua huyu ana maono, anaenda mahali, lakini suruali yake akabidi anishonee suruali isivyo ya kwanza, akanishonea suruali. Mimi nilikuwa napiga mitumba mitumba, lakini yeye akanikaribisha kwenye kiwanda chake, alikuwa ni kiwanda, nikashonewa suruali na mke wangu. Jamani, jamani, mpigieni makofi mama. Jamani, mpigieni makofi. Kwa hiyo kuna mambo, lakini nilikuwa na maono, nilikuwa najua mimi nakoelekea, najua ninaenda wapi. Sikuyumba, nilikuwa najua nitafaulu. Leo hela ninazo, usije kunikopa hela, ninazo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakula ninachotaka, navaa ninachotaka. Si mtu wa kuvaa sana, lakini nikitaka kuvaa hata ile nguo ya milioni navaa nikitaka. Lakini sitaki kufanya hivyo. Nikitaka kula kila siku chakula cha 20,000 naweza kula. Nakueleza ukweli. Sasa nataka nikwambie kwamba Mungu huinua watu hatua kwa hatua. Sema amina. Tambua ni watu wa aina gani wanahitajika kwenye jambo lako. Na nyinyi nawaeleza ambao tuko hapa kanisa tuna maono. Nataka tushikane vizuri, tubadilike, tushikane. Shikana na madhabahu, shikana na mtumishi wa Mungu, fuata vizuri maelekezo, acha kuwa mtu wa kiburi. Tufanye, utashangaa tunapobarikiwa. Kanisa likibarikiwa unabarikiwa pia. Sema amina. Jambo la mwisho nimalizie. La mwisho, jinsi ya kutenda, jinsi ya kutenda, jinsi ya kutenda. Kuna namna ya utendaji. Mungu hutaka ujue. Unaweza kuwa unataka milioni 10. Weka mbinu za kidogo kidogo, weka mipango ya vipaumbele, weka lengo, weka mipango, weka hatua zile, halafu weka vipaumbele. Sasa zile hatua ni za muhimu, hata kama ni ndogo, kumbuka ndio unaelekea huko. Usitake kuruka ufike kule. Sasa ukishafanya hatua ya kwanza leo, kama lengo langu leo lilikuwa ni kuhakikisha kama mimi mtumishi nimeomba, hiyo ni lengo nilitimiza, nimeomba kwa wakati, nimefanya kitu kwa wakati. Na wewe uangalia kwenye lengo lako hatua za vipaumbele ni nini, ili usibebe ni kitu kubwa hivi. Katakata lile kubwa liwe vipande vidogo vidogo, ili utekelezaji wake ujue leo natekeleza kipande haka. Sema amina. Ukilibeba lote utavunjika moyo, utaona kama mambo hayawezekani, kwa sababu huna mpango. Twende kitabu kile cha Kutoka sura ya 23, tuanzie mstari wa 27. Mungu aliwaambia hivi, nimeshawapa nchi, lakini mpango wangu hivi, hamtapata kitu kizote kwa mara moja, ni mtapata maendeleo kidogo kidogo. Mungu mwenyewe anasema kidogo kidogo. Hebu soma mstari.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Hao mavu ni viumbe vya kimbinguni, wajumbe wa mbinguni, malaika wanakuja, wa malaika wanakubadilika kwa staili yote, kama nyuki, kama moto. Kama hao akasema nitawapeleka, ni aina ya wadudu, lakini ni mimi ndio nimewatuma. Kwa hiyo kuna vitu vingine wao vinatumwa na ulimwengu wa miungu, na ndio maana hata katika wale watu wa shetani wanakutumia vitu vibaya, kutumia magonjwa, wanakutumia matatizo, kwa wanatuma hivyo vitu vinakuja. Kwa hata Mungu naye huwa anatuma vitu vinaenda kuwasumbua wale ambao wanatakiwa, anachukia hata yenyewe, anasema hapa na hama. Umeshawahi kuona mpendwa hata yeye anasema hii nyumba nakimbia au hapa sitaki. Watu wamekimbia viwanja vyao, walitumiwa vitu wakachukua kiwanja akauza kwa bei rahisi.
Walichukua nyumba yake akaiuza kwa bei rahisi. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza kafanya anapotaka kuondoa watu, sababu sheria za dunia zinawalinda watu. Huwezi kwenda kumtoa mtu kwa mapanga. Mungu ataleta kitu ndani yake, atasikia ile eneo analichukia na halitaki, na wakati huo Mungu ameshakupa uwezo wa kulinunua. Atakapotangaza pesa utanayo, utanunua. Mungu atawafukuza watu kwa staili kama hizo. Kwa leo, zamani ilikuwa wanaenda na upanga. Siku ya leo ukibeba upanga polisi wanakuwahi mapema. Sema amina. Lazima uelewe zamani na leo ni tofauti. Leo tunaenda kiroho zaidi. Zamani kwa naenda kimwili zaidi. Hebu nenda, endelea.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua.
Anasema uwezo wako unapoimarika ndani, vile unapojiandaa, maandalizi, hata ukuaji wetu ndio nawaandaa hivi. Tunapojiandaa vizuri ndio tuwatengeneza nafasi ya kupewa kulingana tulivyojiandaa. Kama bado sisi tuko shagarabagara, Mungu anatuacha hapo hapo. Na wewe ukitaka kupanuliwa zaidi, anaangalia uwezo wako wa kumiliki hicho, uwezo wa kuhimili hicho umeshautengeneza. Kama hujautengeneza, Mungu atakubakisha hapo hapo kwanza, kwa sababu wengine hapa mkiletewa milioni 1 mtaacha na kanisa. Mwingine akipata milioni 50, yuko mtu mmoja anasikia alipewa milioni 50 akashindwa kusimama. Na alipoamka hapo akakuta amejikojolea. Yaani alikuwa amepewa ghafla, aliambiwa milioni 50. Yaani hakuamini. Mwingine sahau hata gari anapiga. Yaani hana uwezo wa kubeba milioni 50 tu. Kwa Mungu hataki hakufanya uchanganyikiwe, atakupatia ile ambayo itakufanya uwe na utulivu. Sema amina. Wewe Mungu akupatie milioni 10, utahama na kanisa, utasema hii si size yangu, watu hao sio size yangu. Sasa hili wewe Mungu asikutoe usio size yetu, atakuacha kwanza hapo hapo. Hujakomaa. Na ndio maana watu wengine hawafanikiwi. Akipata gari anasema natafuta makanisa yale ambayo hata kama hayaabudu vizuri nikapaki na la kwangu hapo. Wewe nenda tu. Kwa akili hiyo Mungu hawezi, atakusubirisha kwanza. Lakini ukijitengeneza ukakua, ukajiandaa kwamba nikimpa mtu milioni 10, milioni 1 atatoa zaka, haimsumbui. Nikimpa milioni 20, milioni 2 analeta fungu la 10, haimsumbui. Lakini Mungu amekujaribu kwa laki 5, umeshindwa kutoa 50,000. Mungu anasema utabaki sana hapo, utakaa hapo mno. Maana umekula 50,000, nikikupa laki milioni 1 utakula laki, nikikupa milioni 5 utakula laki 5. Kwa hiyo wewe hufai kufanya kazi na mimi. Mungu anakuambia hatuwezi kutembea na mimi, maana hujawa na utayari. Baki baki hapo hapo. Ukitaka ubaki utabaki, ukitaka ujiondoe hapa, jiandae kupanua mipaka yako, panua uelewa wako, panua utii, panua utii kwa kile kitakachokuja baadaye. Uwe tayari kutenda kanuni za Bwana ili Mungu ajue huyu niko tayari kufanya kazi na yeye, ufalme wa Mungu utajengwa. Nikimpa milioni 100 huyu atatenda jambo, huyu nikimpa milioni 300 huyu atatoa zaka. Yaani zaka milioni 300 ni milioni 30, huyu atatoa yote. Mungu akigundua hivyo hajizuii, atakuletea kwa kadiri ya uwezo wako. Sema amina. Endelea tumalize.
Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi.
Mpaka uongezeke wewe. Sema mpaka uongezeke wewe. Kama hutaki kuongezeka, Mungu hawezi kuwafukuza waganga wote na walevi wote, eti wewe tu ingali umebaki. Huwezi kwenda tu ukavua samaki uziweke hapo baharini, huwezi kuzitumikia, huwezi kuzihudumia. Maji yakija atarusha tena kule, na watakuwa makini na nyavu, maana nyavu ndio ziliwatoa huko, hutawanasa tena kesho, au unawaacha pale wanaozea pale. Huwezi kuanza. Ndio maana ujue eneo lako la utendaji, ili uwekeze nguvu pale ambapo uwezo wako upo. Usiweke nguvu mahali ambapo hauna msaada wote. Tunaenda kuhubiria watu huko Masaki, wakiokoka hatuwasaidii, wanafia huko huko tu. Lazima tuelewe, labda tuwe tuna mtu tunamkabidhi. Kwa ni muhimu sana ujue kila kitu kitengenezewe mtaratibu, utaratibu ambao unajua nitaweza kusimamia hiki ambacho nimeanzisha. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Mungu ametunenea jioni ya leo.
Sitakuombea sana leo, nimekufundisha. Tutaomba kesho siku ya Ijumaa, tutakuwa na muda wa kuomba zaidi. Na wewe Mungu akubariki unanifuatilia. Chukua neno hilo litumie kwenye maisha yako. Watu wengi wanalaumu Mungu, wanalaumu dunia, lakini wao ndio hawajajiandaa. Msingi wa kufanya vita ni lazima uwe na lengo, ujue vita gani ya kupigana, ujue wapi uweke pesa, nguvu gani uweke, maombi yako yaelekee wapi, ushikane na nani, muda wako utumieje, hili kosa ni langu mwenyewe au la wengine. Kama ni lako ujitakase, ujibadilishe. Kama ni wewe, ni bidhaa zako mbovu. Nimetoa mifano tu ili wewe kwenye eneo lako, inawezekana la shamba, inawezekana la miradi, inawezekana la lolote, wewe utaweka huko kwenye eneo lako, lakini nimesema uwe na lengo, uweke mipango, uweke vipaumbele. Tunataka mwaka huu Mungu akupatie mwaka wa tofauti. Inua mikono yako juu. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akulishe, akujaze, akuneemeshe, akuundie maono ndani, akuundie maono ndani, akuelifu na hekima na ujuzi na ustadi, kiwango ambacho ukianza kutekeleza, akuonyeshe eneo lako, nini unachotaka, wakati gani upo na ufanye nini wakati huu. Kama ni wakati wa maandalizi, jiandae. Eneo unataka kufikia yako, kwa kuwa nimekubariki, kwa kuwa nimekubariki, nimekubariki na nimeweka kibali, kibali ambacho ni maalum, kitakuwezesha kukupa akili nzuri, kukupa msaada mzuri, kukupa ufadhili mzuri, mpaka ufikie mambo yale ambayo ulifikiri ni magumu, ulifikiri hayawezekani. Kwani Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna miungu itakuzuia, wala mizimu haitakuzuia, wala wachawi hawakuzuii, wala kila kitu ambacho shetani anakileta hakitakuweza, maana umejiandaa, unatembea na Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mmiliki wa roho zote, nafsi zote, miili yote, ndiye mmiliki wa utajiri, na yeye amepanga kukupatia kile unachotaka mwaka huu. Natangaza upewe mwaka huu, natangaza upewe mwaka huu, natangaza upewe mwaka huu. Huu mwaka utapewa, huu mwaka utapewa. Jinsi Mungu atakapokupendelea, atakurekebisha kwa njia nzuri, kwa upole, ili watu upewe. Mungu hatakukemea kwa ukali, atakurekebisha kwa uzuri, ili watu upewe. Kuna mtu ataletwa kwako, atakuelekeza vitu ili watu upewe, ili watu ufaulu. Katika jina la Yesu iwe kwako, sema amina. Mpe Yesu makofi. Asante sana, tumefikia mwisho wa siku ya leo.